Wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe akiwa na viongozi wa manispaa hiyo ametembelea shule ya msingi ya awali ya Global International ambayo kuna mwalimu aliyetambulika kwa jina la Daniel Chacha ambaye anatuhumiwa kuwabaka watoto.
Akizungumza baada ya kukutana na uongozi wa shule hiyo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ameagiza mwalimu huyo aendelee kushikiliwa mpaka pale atakapofikishwa kwenye vyombo vya sheria. Bwana Gondwe amefika shuleni hapo baada ya kupata taarifa kutoka kwa mmoja wa wazazi ambaye mtoto wake alifanyiwa vitendo hivyo vya kinyama.
Juzi imetokea tu pale kwamba anataka kwenda kutibiwa, lakini mbona wazazi jinsi ilivyokuwa. Kwa tumeamua akae ndani, na anasema anakaa ndani mpaka hapo atakapopelekwa mahakamani. Sasa sisi kama kamati yetu ya usalama na wilaya ya Kinondoni na viongozi wenzangu wote tumekubaliana kwamba na RPC na OCD na kamati ya usalama kwamba uchunguzi ufanyike haraka inavyowezekana ili aweze kupelekwa mahakamani haraka sana.
Nimesikitishwa sana na kadhia hii ambayo imejitokeza. Kama mzazi, kama mlezi, limenitikisa sana. Jana tu katika vikao vyetu vya ndani vya halmashauri tulikaa kikao kujadili jinsi gani tunapunguza matokeo ya udhalilishaji wa jinsia katika manispaa ya Kinondoni.
Zilikuwepo taarifa kwamba aliachiwa kwa dhamana, lakini nawashukuru wazazi walipaza sauti kwamba haiwezekani wakati uchunguzi wa jambo hili haujakamilika mwalimu awe nje. Baada ya kupaza sauti zile, serikali imesikia na kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mwalimu yule amekamatwa tena na bado anaendelea kushikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay.
Mwenyekiti wa shule hiyo Abubakar Jumanne Muriro amesema baada ya kupata taarifa kutoka kwa mmoja wa wazazi wa mtoto huyo walichukua hatua na kubaini kuwa zaidi ya watoto 8 wamefanyiwa vitendo hivyo.
Declare yule hawezi kuendelea kuwa mwalimu wetu tena. Ya pili, tukawa tumefanya maamuzi wa madarasa yote ya chini, lower classes, yafundishwe na walimu wa kike. Tukajipa taski sasa ya kuongeza ulinzi, ikiwezekana tuanze madarasa yote yawe na CCTV ili kuona kulingana na hali ya tukio lilivyotokea, mazingira ilikuwa ni vigumu kubashiri wala kudhani kama tukio linaweza likatokea katika mazingira yale, eneo la darasa lile.
Baada ya klipu ile tulifanya juhudi za pamoja na mwalimu kumtafuta na mzazi, sorry, kumtafuta yule mwalimu. Tulienda polisi garden ambako walitoa ushauri, tukaweka mtego. Kwa hiyo siku ya Jumamosi asubuhi mwalimu yule alifika hapa shuleni na alikamatwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.